Ndugu zangu, twamtaka Mungu yupi zaidi ya huyu Allah mwingi wa rahma? Tazameni, anayekosewa ni yeye, sisi twamuudhi yeye, twamuudhi Mola wetu kwa neema alizotupa. Tunapofanya madhambi kwa chochote katika viungo tulivyopewa na Allah ni vyake yeye. Mikono tunaoitumia kumuasi Mola wetu ni neema ya Allah. Angetupokonya mikono tungefanya nini? Tungefanya kwa nini madhambi? Miguu tunaotembea kwenda sehemu zinazomuudhi Allah ni neema yake jalla jalalu. Angetufanya viwete tungekwendaje sisi? Tuangalia yasiyofaa kuangaliwa kwa macho, neema Allah katupa kawanyima wengi. Angetufanya vipofu tungeangalia kwa nini dhambi zile? Masikio tusikilize yasiyofaa ni neema ya Allah jalla jalalu. Angetufanya viziwi subhana, tungesikiliza kwa nini? Lakini tazameni rehma zake Allah, baada ya kuwa katuneemesha na neema alizotupa ya viungo vyetu na mali, tukarudi tukamuasi Allah jalla jalalu. Ilikuwa sisi ndio tukimbie kwake, ilikuwa sisi ndio tukimbie kwake, lakini maa dhalik yeye Allah ndiye anayetuita, yeye Allah ndiye anayetuita, njoni, njoni waja wangu mtubie. Ulisikia binadamu gani uliyomkesea kisha akakwambia njoo niombe msamaha nikusamehe? Nani? Allah jalla jalalu. Baada ya yote haya yeye ndiye anayetuita. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Baada hadhi, baada ya haya yote ndugu zangu, bado tabaki kwenye madhambi, bado hatutaki kutubia, bado hatutaki kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au tutaka kuingia kwenye kundi la walioangamia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyadhu billah.